Mkuu wa kikosi cha ujangili kanda ya kaskazini Arusha, Mbajoko Peter, amethibitisha kutokea mauaji ya pundamilia 11 na twiga mmoja yaliyofanywa na vijana wa Kimang'ati katika hifadhi ya wanyama ya pori Tengefu. Kufuatia taarifa hiyo, Kwanza TV imemhoji Mbajoko kwa njia ya simu, anayesema taarifa ya tukio hilo imeshatolewa polisi na uchunguzi unaendelea.
Sawa, ni kweli tukio limetokea, tulipata taarifa jana jioni na tukatuma timu yetu ambayo inaendelea na doria maeneo ya ecosystem hiyo ya Tarangire Manyara, kwa maana maeneo Makuyuni kule nje. Kikosi kilienda kikathibitisha kweli ilikuta hii mizoga ya pundamilia 11 katika eneo la Minjingu na twiga mmoja katika eneo la Mdoli. Wanyama hao wote wanaonekana wamekuwa stabbed, kwa maana wamechomwa vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo kama ilivyokuwa utaratibu, basi ikabidi turipoti polisi, kwa sababu maeneo haya ni maeneo ambayo yana shughuli za kibinadamu. Ripoti na Babati na kuchukua mpelelezi kwa ajili ya kwenda kujionea, na ikiwa kama hatua za awali za kufungua jalada la uchunguzi. Kwa hiyo jalada la uchunguzi uliofunguliwa na vielelezo vilibebwa kwa maana ya ushahidi na pia swala hili kwa sababu lilifunguliwa polisi Babati, lilifika pia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya naye aliunda timu ya kwake ambayo ina wadau mbalimbali pamoja na sisi, ambao kwa sasa bado timu hii inaendelea na upelelezi wa swala hili.
Mauaji hayo yanahusishwa na madai ya muda mrefu ya wakazi wa eneo hilo kuhusu wanyamapori hao kukithiri kwa kula mazao ya wananchi wanaoishi karibu na hifadhi ya Tarangire.
Lakini kwenye taarifa za awali inaonyesha ni kama tunasema inakisiwa kuwa ni tunaita retaliation, kwa maana ya kwamba inaonekana kama ni kuna kulipiza kisasi kwa watu wanaolima maeneo yale juu ya wanyama hao wakiwa wanasingizia pengine wanakula mazao yao. Lakini hizi ni taarifa za awali, lakini kwa sababu tume zimeundwa na kikosi, sio tume, kikosi kinaendelea na kazi kwa ajili ya kubaini swala hili, lakini najua muda si mrefu, kwa namna tunavyofanya kazi tutang'amua kila kitu.
Hata hivyo, wito unatolewa kwa wananchi hao kutoa taarifa kwa mamlaka husika endapo kunatokea changamoto ya wanyama hao kuwadhuru na si kuchukua sheria mkononi, kwani maeneo hayo yalikuwepo kabla ya wao kuweka makazi ya kudumu huko.
Kikubwa lazima wafahamu kwamba wanyama walikuwepo maeneo hayo, pengine kabla hata ya wao kuja maeneo hayo, na maeneo hayo bado ni tunasema ni mapori tengefu kwa maana ya kisheria, lakini ni na mapitio ya wanyama. Kwa lazima kama kuna changamoto yoyote ya wanyama wakali au kuna changamoto yoyote ile, waripoti kwa mamlaka husika, na sisi tupo. Na mbaya zaidi, tukio hili limetokea, kuna vikosi vya doria karibia vinne viko katika maeneo tofauti tofauti katika hiyo ecosystem. Kwa hiyo kisingizio cha kusema kwamba mamlaka za wanyamapori hazipo si kweli. Ni hawa ni wahuni kama wahuni wengine tu, wameamua kujichukulia hatua za mkononi.
Veronica Mapunda, Kwanza TV.